Zipo nyimbo nyingi zinaimbwa, nyingine za furaha na nyingine zikiwa za huzuni. Lakini umewahi kusikia wimbo wa huzuni uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 100 duniani? Leo tuangalie kwa undani kuhusu wimbo huo wa ajabu. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Mimi naitwa Omar Zongo. Kiukweli kabisa mimi si mzuri sana kwenye kuimba. Hivyo ili nisiyaletee shida masikio yako kusikia vitu vya ajabu, acha nisiimbe bali nisome mistari ya beti za mwanzo kabisa za wimbo huo. Sunday is gloomy, my hours are slumberless. Dearest the shadows, I live with the numberless. Little white flowers will never awaken you, not where the black coach of sorrow has taken you. Wimbo unaitwa Gloomy Sunday. Katika mashairi hayo ya mwanzo, mtunzi anaelezea Jumapili fulani ya huzuni kubwa. Kulingana na gazeti la New York Times, Gloomy Sunday ni wimbo ambao umesababisha vifo vingi kuliko wimbo wowote duniani. Wimbo huo umefanya zaidi ya watu 100 kupoteza maisha na kusababisha wimbo huo kupigwa marufuku nchini Uingereza, Amerika pamoja na Ufaransa. Gloomy Sunday, yani ikimaanisha Jumapili ya huzuni, ni wimbo uliotungwa na Rezső Seress mwenye umri wa miaka 34. Alikuwa msanii kutoka nchini Hungary mwaka 1933. Kilichosababisha msanii huyo kutunga wimbo huo ni mapenzi, kwani aliumizwa sana na mpenzi wake. Hivyo akaamua kutunga maneno ya wimbo huo na kupiga mwenyewe ala ya huzuni ya wimbo huo. Inasemekana kuwa kitendo cha kuachwa na mwanamke aliyekuwa akimpenda sana kilimfanya apatwe na huzuni na msongo wa mawazo. Na ni katika kipindi hicho ndipo alipopata wazo la kutunga mashairi na baadaye kutengeneza wimbo huo. Wimbo huo umejaa malalamiko ya kuvunjwa moyo, hivyo aliuimba akiwa na huzuni kali. Wimbo nao ulijawa na hisia kali sana. Alifananisha kitendo cha kuachwa kuwa sawa na kufiwa na mpenzi aliyekuwa anampenda. Awali wimbo huo ulionekana ni wa kawaida tu, lakini matukio ya watu kuyakatisha maisha yao baada ya kusikiliza mara nyingi wimbo huo kwa kurudia rudia yalianza kuripotiwa, wengine wakiacha kabisa ujumbe kwamba wamejiua baada ya kusikiliza wimbo huo. Baada ya miaka miwili kupita, serikali ya Hungary iliupiga marufuku wimbo huo, japokuwa tayari ulikuwa umesambaa sana kiasi kwamba watu bado waliendelea kusikiliza, hasa pale inapotokea mtu ameachwa au ameumizwa na yule anayempenda. Sifa za wimbo huo zilianza kusambaa duniani kote mwaka 1936. Wanamuziki wa Marekani na Uingereza waliutafsiri wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza kutoka katika lugha ya Kihungary. Bado tatizo lile lile likawa linaendelea hata kwa matoleo yaliyotafsiriwa. Watu wakawa wanaendelea kujiua baada ya kuusikiliza. Mwanzoni mwa miaka ya 1940, toleo la Kiingereza la wimbo huo lilipigwa marufuku nchini Uingereza baada ya idadi waliokuwa wakijiua kuzidi kuongezeka. Lakini Marekani na sehemu nyingine duniani wimbo huo uliendelea kupigwa kama kawaida. Miaka michache baada ya wimbo huo kuwa na mafanikio makubwa na kuwa gumzo duniani kote, Seress aliamua kumtafuta mwanamke aliyemwacha na kusababisha atunge wimbo huo. Lengo lake lilikuwa ni kujaribu kumbembeleza ili warudiane, kwani kama ni pesa tayari alikuwa nazo baada ya wimbo huo kuwa maarufu dunia nzima. Katika hali ya kustaajabisha, inaelezwa kwamba Seress alipofika mahali alipokuwa akiishi mwanamke huyo, alikuta watu wamejaa. Baadaye ikabainika kwamba mwanamke huyo amekunywa sumu na kujiua. Chumba alichojiulia ilibainika kwamba alikuwa akisikiliza wimbo huo, na pia aliacha ujumbe wenye maneno mawili kama sababu za kujiua kwake. Maneno haya yalikuwa ni Gloomy Sunday. Inaelezwa kwamba Seress alibaki na hatia kubwa ndani ya moyo wake, akiamini kwamba yeye ndiyo chanzo cha kifo cha mwanamke huyo. Na mwaka 1968 na yeye aliamua kuyakatisha maisha yake kwa kujirusha ghorofani kupitia dirisha la chumba alichokuwa akiishi nchini Budapest. Seress aliacha ujumbe kwamba ameamua kuyakatisha maisha yake baada ya kuona wimbo aliotunga umekuwa sababu za watu wengi kujiua, hivyo anahisi hatia kubwa ndani ya moyo wake.
Katika barua hiyo aliwaomba radhi ndugu na marafiki wote waliopoteza maisha kwa sababu ya kusikiliza wimbo huo. Pale mwanzo nilikusomea beti za mwanzoni kabisa za wimbo huo. Acha sasa nimalize kwa kukugusia beti ya mwisho ambayo inasema, Death is no dream, for in death I'm cursing you with the last breath. Kwa vile lengo sio na wewe ujiue, acha niishi hapa. Mimi naitwa Omar Zongo, mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Usiache kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Asante.